Kwa majina naitwa Dr. Mbwana Shoka Salim, daktari dhamana wa hospitali ya Micheweni. Siku ya leo majira ya kati ya saa 8 hadi saa 9 tumepokea taarifa ya kutokea kwa ajali ya lori ambayo anatengeneza barabara ya kampuni ya Iris maeneo ya Kinazini, skuli ya Simai, na tukawa tumetakiwa tukae standby kwa sababu kuna majeruhi pamoja na wale waliopata madhara makubwa wataletwa kwetu. Na kweli tukajiweka tayari, na sisi kuanzia wakati wa saa 9 tukaanza kupokea majeruhi pamoja na watu ambao kwamba walishafariki tayari. Kwa ujumla watu ambao wameripoti hospitali waliohusika na ajali hii walikuwa ni 7, lakini miongoni mwao wawili wakiwa wamefariki na mmoja ni mwalimu wa skuli na mmoja anasemekana kwamba alikuwa anafanya kazi za ujenzi katika skuli ambayo kwamba ipo jirani na ajali ambapo ilitokea. Na wale wengine kati yao mmoja alikuwa ameumia kwa sehemu za nje, lakini pia baada ya kumfanyia uchunguzi tukagundua kaumia viungo vya ndani. Kwa hiyo tukampeleka hospitali ya Kinyasini kwa sababu atahitaji operation ya kupasuliwa. Na mmoja wa mwalimu pia alikuwa ameumia sehemu ya mguu ulikuwa umekatika. Kwa hiyo tukampeleka Abdullah Mzee kwa sababu atahitaji kuonana na daktari wa mifupa, huenda akafanyia operation ya kurejesha mifupa yake pale ambapo ilitakiwa iwepo. Wale wengine wamekuja kutibiwa na kuweza kurudi nyumbani. Kwa hiyo jumla hali halisi ilikuwa hivyo. Wale ambao walikuwa wameumia na kufariki, kwa kweli hali ilikuwa si nzuri kwa sababu walikuwa wamelaliwa na gari. Kwa hiyo ilipelekea hata viungo vyao vya ndani kupasuka na kutoka nje kabisa tumbo. Kwa hivyo hata habari zao za mazishi tumewafanyia haraka haraka wapate kwenda kuwastiri kutokana na hali zao zilivyokuwa.
Na pengine sasa unaweza ukatuambia ni watu gani ambao wamefariki, pengine kwa majina.
Kwa majina waliofariki kuna mwenzetu mmoja huyo aliyekuwa anafanya kazi za ujenzi ambaye kwamba imetokea ajali wakati akiwa anaendelea na shughuli za ujenzi, anaitwa Muhina Heklan Nundu. Huyu anasemekana kwamba ni mwenyeji wa Tanga na amefariki, lakini ikawa kaumia vibaya mno, kavurugika kichwa, kifua pamoja na tumbo lote limevurugika. Na kampuni ambayo inasimamia masuala ya ujenzi pamoja na kampuni ambayo kwamba zinashughulika na ujenzi wa barabara wamechukua jukumu la kumsafirisha kumrudisha nyumbani. Kwa sasa hivi anakwenda kupandishwa ndege kwa ajili ya kurudishwa nyumbani kwa harakati za mazishi. Huyu mwingine ambaye ni mwalimu wa skuli ni Safia Mohamed Yusuf, ana umri wa miaka 45. Yeye ni mwalimu wa skuli ya Finya. Alikuweko pale kwa shughuli zao za taratibu za kawaida za kazi.
Skuli ya Simai.
Ya Simai alikuweko pale kwa ajili ya taratibu za kawaida tu za kazi. Kwa hivyo ajali imemtokea pale, naye pia akaumia, na aliumia vibaya kwa sababu sehemu zake za mwili zilikuwa zimetoka nje kutokana na kuelemewa na ule mzigo mkubwa wa gari ambao limemtokezea. Kwa hivyo watu wote hao wameshachukuliwa na jamaa zao baada ya kukamilisha taratibu za kipolisi, na wao tumeshawakabidhi kwa ajili ya kwenda kuwastiri.